Heka heka za wanafunzi kurudi shuleni nchini Uganda baada ya miaka miwili ndizo zinashuhudiwa katika sehemu mbalimbali za mji mkuu wa Kampala. Kwa baadhi, huduma za bodaboda zimewaharakishia na kuepusha msongamano.
You were missing work. You were teaching your teachers.
Wazazi, wanafunzi na walimu wanaonyesha furaha ya kurejelewa kwa masomo na tayari wanafunzi wamo darasani.
So I said that a set is a collection of well-defined objects.
Wazazi wenzangu wamefurahia, kwani watoto wamekuwa, wengine wamerefuka, wengine wamenenepa, afu wengine wakorofi. Lakini ni wish ya kila mzazi kwamba mwanae aendelee na masomo.
Lakini je, walimu na wanafunzi wamejiandaa vipi kuendelea na masomo yao baada ya kipindi kirefu?
What I have discovered with these learners, they have been outside there eager to come back to school to learn.
Ambacho nimekigundua na wanafunzi hawa ni kwamba wamekuwa huko wakiwa na hamu ya kurudi shuleni. Tumewapa hamasa na wanasema hebu tujitulize kwa shughuli yetu.
They are saying, yeah, we are back, let us try to mean business.
Teachers are equally excited
Walimu pia wamefurahi, ijapokuwa hali ya kiuchumi iliwaathiri sana, lakini wamefurahi kurudi.
at least to resume. Yeah.
Kwa baadhi ya walimu ambao pia ni wazazi, wana jukumu la ziada, kwanza kuwapeleka watoto wao shuleni na pia kuwapokea wanafunzi.
It is very, very important in the child's life. They have been eager to come. So I had to first leave mine. It is a challenge indeed.
Ni muhimu sana katika maisha ya mtoto. Wanafunzi wamekuwa na hamu, na mimi kama mzazi na mwalimu natanguliza maslahi ya mwanafunzi wangu, lakini hakika ni changamoto.
Go work because this is my place of work. Why get what to take?
One, as a parent, we have been really very burdened by the lockdown. We have lost employment, we have no income.
Kama mzazi, zuio hili limetuathiri sana.
Then as a teacher, we are receiving children who have been away
Tumepoteza kipato, lakini pia kama mwalimu tunapokea watoto ambao wamezoroteka kimasomo.
they have academically deteriorated.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wameelezea kutokuwa tayari kuwarudisha watoto shuleni kutokana na changamoto kadhaa za kupata ada, kwani wamepoteza ajira katika kipindi cha janga la COVID-19 au wengine kipato chao kimeshuka. Wameamua kuwatoa watoto kutoka shule za ada za juu ambazo nyingi ni za binafsi, na wameshuhudiwa wakiwasajili katika shule za serikali.